Jeshi la Iran limezindua kombora jengine jipya kutoka katika makombora yake ya Khorramshahr ambalo lina uwezo wa kuruka karibia kilomita 4000 na lenye nguvu ya uharibifu usiokuwa ya kawaida. Kombora hilo la Khorramshahr lina uwezo wa kufika karibia nchi za Ulaya. Umbali kutoka katika nchi ya Iran hadi kufika katika baadhi ya mataifa ya Ulaya ni kuanzia kilomita 3000 hadi kilomita 4000. Kwa maana hiyo, hili ndilo kombora ambalo lilitajwa kwamba huenda likayafikia baadhi ya mataifa katika nchi za Ulaya. Naibu kamanda wa jeshi la Iran, jeshi la mapinduzi la Kiislamu IRGC, anayesimamia masuala ya kisiasa amesema kuwa kuoneshwa hivi karibuni kwa kombora la kisasa la masafa marefu lililoboreshwa lenye nguvu ya uharibifu isiyokuwa ya kawaida ni kielelezo cha msimamo imara wa Iran wa kudumisha uwezo wake wa kujilinda. Brigedia Jenerali Yadollah Javan alitoa kauli hiyo katika mahojiano na mtandao wa televisheni wa Lebanon Al Mayadeen, akiashiria kombora la Khorramshahr-4 ambalo utendaji kazi wake umeboreshwa na una uwezo wa kufanya operesheni kama ambavyo umezinduliwa na IRGC katika mji mpya wa makombora ya chini ya ardhi. Kwa mujibu wa IRGC, kombora hilo lina uwezo kulenga hadi masafa ya kuanzia kilomita 2000 hadi kilomita 4000 kwa usahihi wa kulenga takribani mita 30 na lina uwezo mkubwa wa kupenya ngome za ulinzi wa kijeshi kutokana na kasi yake ya juu ya hypersonic na uwezo wa kubadilisha mwelekeo, likifika kasi ya Machi 16 nje ya angahewa na Machi 8 ndani yake. Javan amebainisha kuwa wapinzani wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran wanapaswa kuchukua funzo kutokana na maendeleo hayo, akisisitiza kuwa kombora la Khorramshahr-4 ni sehemu tu ya uwezo mpana wa kijeshi wa Iran. Akiashiria mazungumzo yasiyokuwa ya moja kwa moja kati ya Iran na Marekani yaliyofanyika Ijumaa katika mji mkuu wa Oman, Muscat, amesema pamoja na kuwa Iran imefika katika meza ya mazungumzo, haina nia ya kuachana na nguvu zake za kijeshi. Huu ni mstari mwekundu wa Iran. Hatutaachana na uzalishaji wa makombora. Jenerali Javan amepinga wazo kwamba ushiriki wa Iran katika mazungumzo ni dalili ya udhaifu. Hatutaki vita, lakini iwapo upande wa pili utafanya kosa, tutajibu kwa nguvu kubwa, alisema, akiongeza kuwa timu ya mazungumzo ya Teheran imeingia katika mazungumzo ikiwa na msimamo wa nguvu. Aidha amesema Marekani inasisitiza kujadili uwezo wa makombora wa Iran, sharti ambalo Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imelikataa kabisa. Jenerali Javan amesema kiwango cha juu cha uwezo wa kumzuia adui cha Iran kimefanya mahasimu wake kujaribu kuinyima nchi hii uwezo wake wa kujilinda kupitia mazungumzo. Hata hivyo, amesisitiza kuwa nguvu ya ulinzi ya Iran lazima ihifadhiwe na kuimarishwa, akibainisha kuwa makundi yote ya kisiasa nchini yanakubaliana juu ya kulinda uwezo wa kujihami wa taifa hilo. Afisa huyo aliendelea kwa kusisitiza kuwa utayarifu wa majeshi ya Iran kukabiliana na aina yoyote ya uchokozi upo imara. Hata hivyo, kombora hili la Khorramshahr liliwahi kuzinduliwa miaka ya nyuma, lakini ni kombora ambalo wakati huu limefanyiwa maboresho makubwa. Ni kombora ambalo kimsingi Iran inalitegemea kwa kiasi fulani kwa sasa, na kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo wanasema kwamba kombora hili limefanyiwa maboresho, lakini pia ni katika miongoni mwa makombora yake ambayo ni ya masafa marefu zaidi. Khorramshahr ina aina mbalimbali za makombora. Kuna Khorramshahr-1, -2 mpaka -4 ambayo wakati huu Iran imeizindua. Kombora hilo linaanzia masafa mafupi ya kilomita 280, lakini pia masafa ya kati kilomita 500 mpaka 1000, lakini kwa sasa ni kombora hili la masafa marefu la kilomita 2000 mpaka 4000. Inadaiwa pia kwamba huenda kutakuwa na makombora yenye uwezo wa kuruka masafa ya mbali zaidi kuliko kombora hili ambalo limezinduliwa, ambalo lilikuwa chini ya ardhi katika bohari ya makombora ya Iran. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein.